Kazembe, nilikuwa nikipitia daftari hapa, nimeona wewe ni miongoni mwa wanafunzi ambao hawajalipa michango ya shule. Tena wewe ndio umezidi, hujalipa mchango hata mmoja. Shida ni nini?
Mkuu wa shule, baba hajanipa kabisa mchango wala hela yoyote ile.
Barua yetu ya mwisho wa muhula ambayo huwa tunaambatanisha pamoja na matokeo, uliipeleka kwa mzazi wako akaisoma na akaielewa?
Ndiyo, nilimpelekea, alisoma kabisa. Yeye mwenyewe ndiye aliyeniambia ana hela. Ndio maana nikashindwa kuja nazo.
Una uhakika na hicho unachokiongea? Kwani Kazembe, wewe ulikuwa mtu wangapi katika mtihani na kati ya watu wangapi?
Nilikuwa mtu wa 65 kati ya watu 65.
Huoni kama hayo matokeo yamekusababishia usipeleke ile fomu? Maana kwamba hapa hujachangia hata mchango mmoja. Huenda ulivyoona wewe ni wa mwisho, basi ukaamua usipeleke kabisa ile fomu.
Mwalimu, hapana, mimi hata nikiwa wa mwisho fomu huwa napeleka. Mbona mwaka jana nilikuwa wa mwisho na fomu nilipeleka.
Sema baba ana majukumu mengi sana. Hivi juzi juzi ameoa mke wa pili. Kwa hiyo yawezekana mambo ni mengi kichwani mwake. Na ni kweli hapa inaonyesha michango mwaka jana ulilipa yote na kwa muda sahihi. Sasa nakupatia barua, na ninapozungumza muda huu inatakiwa iwe imefika kwa mzazi wako. Hii barua ni ya wito, inatakiwa mzazi wako afike hapa tujadiliane kwa nini ameshindwa kulipa michango.
Leo hii yani hii barua lazima itanitoa jasho. Yani hii show na mzee naenda kumalizana naye kibingwa. Yani we ngoja. Lakini Olga umenifanya nitumie michango ya shule. Yani leo hii umeniingiza mkenge. Mwenzako nahangaika huku sijui nitafanyeje, ila siwezi ishiwa plani. Nimepata plani, yani hii siwezi nikafeli. Yani kweli leo hii nyumbani napaona kama selo. Ngoja nisome barua yenyewe hii. SLP hiyo hapo yahusu kukutana na mkuu wa shule. Ndugu bwana mzazi wa Kazembe, unahitajika kukutana kwa dharura na mkuu wa shule ili kuweza kujadili maendeleo ya mwanao Kazembe pamoja na michango. Sasa hapa kwenye michango hapa kweli hapa nitazurura, inatakiwa ni edit. Barua ikae inyoke.
Karibu aise, karibu sana.
Asante sana mkuu. Nimesikia wito. Mimi ni mzazi wake na Kazembe, kwamba ninaitwa, ndio maana nipo hapa, nimewahi.
Ni kweli kabisa mzee wangu. Nilikuwa hapa na Kazembe, nilikuwa nikitazama hizi daftari zao za michango, yani ada na vitu vingine. Nikabaini kwamba Kazembe hajatoa mchango hata mmoja, hivyo nikaamua kuita ili tuweze kutatua hii changamoto kwa pamoja. Maana wote mimi na wewe ni wazazi wa hawa watoto, tunawalea hawa watoto. Kwa hiyo na ni kipengele kwamba elimu kwao ni muhimu sana. Kwa tunawajibika pia kuchangia michango mbalimbali pamoja na ada kwa muda sahihi na kwa kiasi cha kuridhisha.
Yaani headmaster, huyu mtoto ana changamoto sana.
Yaani ana changamoto kubwa sana. Huenda huyu mtoto ni mgonjwa wa akili, labda inatakiwa apimwe akili pia. Mister, una maana gani? Manake mimi sikuelewi kabisa. Michango yote nimelipa kabisa, nimemaliza kuilipa michango yote na pesa nilimkabidhi yeye mwenyewe akaweke kwenye akaunti ya shule. Mister, ni kweli umelipa michango au ndio unaniongopea? Nimelipa michango yote, na hata hivi ujio wa hapa hajasema hilo, na wala barua hiyo haijaeleza kwamba nakuja kukutana na wewe ya kwamba kutakuwa kuna madai labda ya michango. Kwani yeye Kazembe yuko wapi? Barua imekuja kwangu ikieleza kwamba kuna mahafali ya shule inafanyika na mimi hapa nimechaguliwa kuwa mgeni rasmi, kwa hiyo ninapaswa nifike haraka sana hapa shule. Sambamba na hilo pia kulikuwa kumeandikwa kuna harambee itakuwa inaendelea katika hiyo mahafali ya kuchangia watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Hivi hapa nimempa Kazembe milioni 1 aende akaiweke benki, maana kuna account number kabisa ilikuwa imeandikwa. Yaani kiufupi mwanangu Kazembe, mwanangu wa kumzaa kabisa, amenitapeli, tena amenitapeli kabisa, amenitapeli vibaya mno. Mzazi, kweli hapo mtoto unaye, yaani mwanao kwa kweli amekushinda. Maana hata huku mwenendo wake wa matokeo yake sio mzuri kabisa, yaani mara nyingi anakuwa wa mwisho kabisa darasani. Mkuu, mwanangu hajawahi kuwa wa mwisho, mbona huwa ananiletea ripoti zake zote kuwa amekuwa wa kwanza kabisa, zimeandikwa na zimesainiwa kwamba yeye ni wa kwanza kwenye kila mtihani. Mzazi, yani mpaka hapo nakuonea huruma. Huyu mtoto yupo level ya juu sana na ametushinda tabia kwa kweli.
Yaani hiyo baba Kazembe tunasema kwamba umepigwa na kitu kizito, na mkwanja nimevuta na ninasepa. Utajua mwenyewe uko huko nyuma. Na sehemu sahihi ya kuishi hapa ni Dar es Salaam. Nikale bata Dar es Salaam, nitumie hela aziishi. Hii haiwezi ikaisha. Sasa mbona basi halifiki? Tena hili balaa limetokea wapi tena?